Moja ya stori ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni Harmonize na Kajala, lakini Diamond na Zuchu ni stori ambazo zimetrendi katika mitandao kwa nyakati tofauti tofauti, lakini wadau walikuja wakaanza kuzungumza ya kwamba kuna mdau mmoja alikuja akasema ya kwamba kupitia ukurasa wake alisema ya kwamba ukiwa na hela huwezi kuoa mzee, vijana tafuteni pesa. Ukiwa na hela tafuteni, ukiwa na hela huwezi ukaoa mzee, ni kama vile anamlenga Harmonize. Lakini aliendelea kuzungumza na sitaenda kunukuu, ukitaka furaha duniani kuwa na hela utajua utamu wake. Aise, hii dunia na imani ukiwa na hela, hii dunia na imani ukiwa na hela huwezi kuoa mzee. Hata kama mwanaume amezeeka hawezi kuishi na mzee. Hata kama mwanaume kazeeka kiasi gani hawezi kuishi na mzee. Vijana tutafuteni pesa. Pesa ndo kila kitu. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba hii tunaitazama kwa superstar wetu Diamond Platnumz anavyoishi na mtoto mdogo Zuchu ambaye anamzidi miaka kama 7. Hii yote sababu ya hela alizokuwa nazo bana. Diamond Platnumz bana anaishi na Zuchu ambaye wanamuita ni mtoto mdogo, anamzidi miaka takribani 7. Hii wanasema ni sababu ya pesa alizokuwepo nazo. Unaona bana? Lakini aliendelea kwa kusema kwamba tuje kwa Harmonize. Tuje kwa Harmonize ambaye anazidiwa mbali na Kajala kama miaka 10, ambaye alikuwa anamtazama kwenye vibanda vya video akiwa Kajala ni mwigizaji. Aisee, mapenzi ni hela kweli, ila Harmonize na Kajala hawaendani. Najiuliza nani hapo anamlea mwingine, Harmonize au Kajala? Nani anayemlea mwingine, Harmonize au Kajala? Kwa sababu Harmonize bana alikuwa anamwangalia Kajala kwenye mabanda ya video kipindi hicho bana, Harmonize bado ni mtoto. Kajala hapo ni mwigizaji. Unaona bana, anazidiwa takriban miaka 10 na Kajala Masanja. Sasa wadau walikuja wakaanza kuuliza, sasa hapo kati ya wawili hao nani anayemlea mwenzake? Harmonize ndo anamlea Kajala au Kajala ndo anamlea Harmonize? Unaona bana, hiyo ndo story ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii, lakini watu walikuja wakaweka komenti zao. Na tutapitia moja baada ya mwingine, lakini alikuja sasa hapo, huyu alikuja sasa hapo kuna muoaji. Sasa hapo kuna muoaji, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba haijalishi uwe na hela ama usiwe na hela, mapenzi ni hisia, zinapoangukia ndo huanzisha upendo. Haijalishi una pesa ama hauna pesa, mapenzi ni hisia. Mapenzi ni hisia, mapenzi hisia bana. Haijalishi unaangukia wapi, unapoangukia ndo unaanzisha upendo. Lakini huyu hapa alikuja akasema siamini kwa sasa ni hela kaka. Haamini kwa sasa ni pesa tu. Haamini kama mapenzi ni hisia, yeye anaamini ni pesa. Ali mastori huyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwenye hayo mambo hakuna formula. Kwenye hayo mambo hakuna formula jamani. Ndio maana hawa viumbe wana maumbo tofauti, kila mmoja ana ugonjwa wake. Kwenye hayo mambo hamna formula. Ndio maana hawa viumbe wana maumbo tofauti na kila mmoja ana ugonjwa wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba tafuta pesa mwenzako, wenzako wana enjoy life. Tafuta pesa wenzako wana enjoy life. Lakini huyu hapa ushauri wako sasa, ushauri wako sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa hiyo rais wa Ufaransa hana hela maana mkewe anamzidi takribani miaka 28. Kwa hiyo mke wa rais wa Ufaransa bana hana pesa kwa sababu mkewe anamzidi takriban miaka 28. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni hatari Kajala anamzidi Konde Boy mwaka 10 tu, kidogo hiyo anamzidi hata 15 hivi. Kajala angewahi kuzaa mapema angekuwa na mtoto kama Konde Boy. Jamani, mapenzi ni upofu, ajira biliani bana, unaona? Ajali bana. Kajala angewahi kuoa bana, angemzaa Kajala, angewahi kuzaa angemzaa Harmonize bana. Jamani, Zupa, kwa nini mbona Diamond aliishi na Zari Aliyemzidi miaka 20. Kwa nini? Mbona Diamond aliishi na Zari aliyemzidi miaka 20? Diamond utakuwa kijana. Diamond atakuwa kijana, Diamond atakuwa kijana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni ajili ndo nipate hiyo mihela, ni ajili ndo nipate hiyo mihela. Lakini huyu hapa alikuja akasema acheni mbwembwe, hata Zari alimzidi Mondi mbali sana kiumri, acheni mbwembwe, hata Zari alimzidi Mondi mbali sana kiumri, sindo akamwacha, sindo maana akamwacha. Lakini huyu hapa tafuta jela bana, tafuta hela. Lakini huyu hapa kumbe Zari alikuwa mtoto, kumbe Zari alikuwa mtoto na Zuchu anamuweka kwenye kundi la madem, na Zuchu amemweka kwenye kundi la madem. Lakini huyu hapa alikuja akasema uza na nukuu vitu, mnaona, uza ulivyo navyo upate hela ukaoe binti, uza ulivyo navyo upate pesa ukaoe binti. Zari alikuwa mtoto mdogo kwa Mondi, Zari alikuwa mtoto mdogo kwa Mondi. Konde Gang gonga like bana, Konde Gang gonga like. Kumbe Zari alikuwa ni mtoto. Kumbe Zari the boss lady alikuwa ni mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wote hawa wanapita katika njia ni ile ile, kwa sababu Harmonize ni mtoto wa Diamond, kwa hiyo ni lazima atapita kwenye njia hiyo. Mwisho wa siku atakuja atafute binti na yeye kama ilivyokuwa kwa Diamond, kaanza na wazee, mwisho wa siku karudi sasa kwenye renki yake. Kwa hiyo ni moja hata na Harmonize nani na Harmonize atakuja arudi huko siku sio nyingi bana. Bana huyu hapa alikuja na akasema hivi, huyu hapa alisema anachotafuta Harmonize hapo ni kuzaliwa watoto tu na wazee, kisha atafute binti wa kuishi naye kama ilivyo kwa Diamond. Anachotafuta Harmonize ni kuzaliwa watoto kisha atafute binti wa kuishi naye kama ilivyo kwa Diamond bana. Hawa ni watoto wa baba mmoja bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba pesa, mapenzi hayachagui, tofautisha kati ya pesa na mapenzi. Angekuwa ni pesa na yangekuwa mapenzi ni pesa, basi wenye pesa wasingekuwa wanahangaika, wasingekuwa wanahangaishwa na wapenzi wao. Wapenzi wao wangekuwa wametulia tuli, kwa sababu mapenzi ni pesa bana. Mpenzi msikilizaji, weka komenti yako. Je, kweli mapenzi ni pesa? Tutafute pesa. Kama ukiwa na pesa huwezi ukaoa mzee? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.